Kwa majina ninaitwa Florence Chepkurui ama jina ambayo watu wanajua zaidi ni Chepkurui Tinga. Ninaongelelea maneno ya SHA. SHA saa hii naona imeanza kufanya kazi, lakini tumesikia tu inafanya kwa saa zile umeadmitiwa, lakini tunaomba president, tunaomba kwa unyenyekevu hiyo SHA ifanye kazi kama ya NHIF, ifanye kwa casual, ifanye kwa kila mahali, juu maana watu wanateseka sana. Unajua saa hii watu hospitali wanateka advantage, wanasema labda huwezi admitiwa, na kama labda ulikuwa unaadmitiwa ndio wanateka advantage. Sasa ndio anasema huwezi admitiwa ndio apate hiyo cash. So tafadhali President, SHA ifanye kazi kama ile ya NHIF ile ilikuwa inafanya, ndio tutashukuru sana na asante kwa sababu saa hii imefanya kazi, lakini ukituachia vile assess vile ilikuwa ina assess kama NHIF ianzie casual mpaka huko, tutashukuru sana, itatusaidia. So hiyo ni my request, tafadhali Honorable Mheshimiwa President wetu, tunanyenyekea kabisa tukisema SHA ifanye kazi kama vile NHIF ilikuwa inafanya. Hiyo tu ni ombi letu.
Jina naitwa Jennifer, ninafanya kazi hapa Litein. Ninaongea juu ya SHA. Hii SHA imesumbua sisi kabisa. Afadhali utusaidie. Imekuwa ngumu, hata wamama wazee hakuna kazi anafanya, anategemea hiyo SHA. Sasa tutafanya Mr. President. President unisaidie sisi kabisa. Sisi ni wamama wafanya biashara, tutafanyaje? Hatuwezi weza kabisa. Wanyenyekea kabisa, utusaidie kabisa. Utusaidie Bwana Mr. President. Hiyo kazi tu, hakuna kazi nyingine tunafanya hapa. Tunategemea hii machungwa tulipe hiyo, tutalipaje sasa na hakuna kazi ingine. Afadhali President tusaidie sisi kwa unyenyekevu tu. Asante.
Naitwa Weldon Korir, mimi ni mkaaji wa Litein. Na vile vile nimeona maneno ya SHA. Hata vile vile mimi nakumbuka maneno ya NHIF kitambo ilikuwa ngumu kidogo, lakini hata hii nimeona iko ngumu sana. Lakini mi najua Mr. President, kuna venye utaona hizo maneno ya SHA na itaenda kuwa sawa. Vile vile watu wengi sana wamelalamika kuhusu hii SHA. Wakienda hospitali inabidi walipe pesa huko ili watoke. Lakini vile vile mi naona Mr. President, at least fanya chambo kidogo. Sisi ni watu wa nyumbani na unajua sisi tulikuchagua na tulikuchagua ili ututetee kama sisi raia hapa hapa nyumbani. Mr. President, please ona hiyo maneno ya SHA ifanye immediately. Watu wasiende huko wakiwa wagonjwa, waende warudishwe juu hawana pesa, hawana pesa na already walikuwa wamelipa NHIF. Sasa mi nataka tu kitu tu yenye mi nataka ufanye hivi, fanya ile maneno, ile pesa ilikuwa imeenda NHIF, rudisha ikuje SHA, alafu SHA itumike kwa kila hospitali. Hiyo ndo maoni yangu ya sasa. Asante sana.
Ni kama tena hii mambo ya SHA ndio tena nataka tena kuingilia hapo. Kwa wakati huu SHA kuna mahali inafanya kazi na kuna mahali haifanyi kazi. Sasa tunaomba tena serikali, tulikuwa tumeomba muhamishe watu kutoka NHIF waende kwa SHA wote na vile walikuwa wameenda, lakini saa hii unaenda kwa hospitali unaambiwa hii SHA ifanye kazi, na ukienda tena kwa cyber unaambiwa SHA inafanya kazi. Sasa tafadhali serikali mtuambie chenye kinatakikana ili SHA ifanye kazi, sababu watu wanaumia. Hapa Kericho sijui nimesikia watu wengine huko Mombasa inafanya. Tafadhali tunataka hiyo system ya Mombasa ikuja hapa Kericho itufanyie kazi. Hapa Kericho ni shida. Shida kabisa, mambo ya SHA ni shida, bado iko shida. Tunaomba hata PS wa health juzi alikuwa anaongea huko Nakuru, anasema mtu asirudishwe nyumbani kama hata hiyo SHA haifanye. Lakini kwa hapa ukienda hapa Kericho watu wanarudisha nyumbani. Sasa tunaomba serikali fanya kazi vile umesema, watu wapatiwe matibabu ya kutosha. Kama hii SHA inafanya kazi, Ifanye kazi vile inatakikana. Ni hiyo tu, hata waisaba chini tunaumia.
Jina zangu naitwa Mutacha Oswald, mkaaji wa Kericho. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuongea kuhusu mambo ya SHA. Na nimesikitika sana sababu jana niliweza kuenda kufanyiwa registration upande wa hospitali. Wakati wamenifanyia registration, ile upande wa malipo ikakuja kwa upande wangu ikiwa zaidi ya 1,030, ambapo mimi mtu wa chini sitaweza kulipa hiyo. Wakati nilimuuliza mwenye amefanya registration, akaniambia sasa hakuna kureverse, sababu sitaweza hiyo. Kumaanisha wale watu ambayo wameweza kufanyiwa registration ambayo imeenda juu kwa ile kazi ambayo.